Mtazamaji wa Kaje TV, leo ni siku ya tatu ya maonyesho ya Nane Nane ambapo leo tumetembelewa na naibu waziri Stella Manyanya katika banda letu la halmashauri ya manispaa ya Morogoro. Hasa ameanza na banda letu la Kajenjere ambapo amejifunza mambo mengi kuhusu mazingira na usafi. Kampuni hii inahamasisha zaidi katika usafi wa mji na miji na mikoa katika nchi yetu hii Tanzania. Kwa majina naitwa Lisa Urban Temba. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Asante.
Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya, Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, anasaini kitabu kwenye banda hili la Manispaa ya Morogoro. Ni maadhimisho ya Nane Nane mwaka 2020.
Mheshimiwa Naibu Waziri mgeni rasmi, karibu katika banda la Manispaa Morogoro. Hapa tunaanza idara zote tunavyoshiriki. Hapa tuna wadau wetu wa maendeleo katika masuala ya usafi na usafishaji. Kwa ufupi tafadhali.
Sisi ni Kajenjere Trading Company Limited. Karibu sana Mheshimiwa Waziri. Sisi ni wadau wa usafi, tuko halmashauri ya manispaa ya Morogoro, pia manispaa ya Ilala. Tuko hapa kuelimisha wananchi pia kuhusu faida za taka kuliko kuzitupa tu. Kwa haraka haraka, tuna biogas hapa ambayo inazalishwa kutokana na taka za majumbani. Pia vile vile tuna mbolea ambayo inatokana na taka za majumbani. Lakini vile vile tunajaribu kuelimisha wananchi kwamba karatasi nyeupe si za kutupa, kwa sababu tishu hutokana na takataka karatasi nyeupe. Maboksi vile vile hutumika kutengeneza tray za mayai kama ambavyo unaona. Lakini pia Kajenjere Trading Company hatujaishia hapo, tunatengeneza uniform kama unavyoona hapo, na nyuma yako overalls. Kuna t-shirts hizi, kina mama pia hatujawasahau, kuna vilemba na kofia. Kwa hiyo nakaribishwa sana.
Asante Kajenjere, asante, asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa kwa sababu tunapambana na swala la mazingira, tuna mkaa mbadala Yara. Wao wanatengeneza mkaa mbadala ili tuweze kupunguza matumizi mbalimbali ambayo sio ya lazima, ili tuweze kupata nishati kwa ajili ya maendeleo ya taifa.
Asante sana, naitwa Tawete. Natoka Shebas Product, ni wajasiriamali, tuko kwenye manispaa hii ya Morogoro. Sisi tumekuja kuwaonyesha wananchi kwamba takataka zote kasoro mifuko ya nylon inaweza kutengeneza mkaa mbadala, tukaweza kukabiliana na changamoto ya kiuchumi pale nyumbani. Bahati nzuri tu nimeleta takataka ambazo zinaonyesha zinazunguka maeneo ya nyumbani kwangu, nikatengeneza mkaa huu mbadala, lakini nimepitisha kwenye huo mtambo ambao nikapata jivu jeusi, nikapata mkaa huu.
Asante, asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tunao wanufaika wa TASAF. Hebu waseme kidogo.
Mimi naitwa Mariam Rashidi Msangule, natoka kata ya Mwembe Songo, mnufaika wa TASAF na mlengwa wa TASAF. Nimefika hapa kuleta biashara zetu, yani eneo hili lote ni walengwa wa TASAF.
Nani ataongea?
Nimewakilisha Dar es Salaam kwenye uzinduzi wa TASAF, nimewakilisha tarehe 8 ya kina mama.
Uchaguzi yuko wapi?
Kwa hiyo hii nadhani awamu yangu ya tatu nawakilisha TASAF. Nasema karibu sana, tuendeleze, tunauza biashara.
Asante, asante. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tuna kitengo cha hapa tuna idara ya utumishi na utawala, lakini tamuomba afisa uchaguzi, hebu sema katika idara ya utumishi na utawala kuna nini? Tuna wanasheria, afisa utumishi, mipango. Karibu.
Asante, asante Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu katika kitengo cha uchaguzi. Kwa majina naitwa Chausiku Maonyesho Masegenya, msimamizi msaidizi manispaa ya Morogoro.
Hapa
Katika kitengo cha uchaguzi tumeendelea kutoa elimu kwa wapiga kura, lakini pia kuendelea kusimamia uandikishaji, uboreshaji wa daftari, na tunavyojua tuna uchaguzi mwaka huu, kwa hiyo tumejipanga kusimamia vizuri ili uchaguzi uweze kuwa wa huru na haki.
idara ya fedha na biashara. Fedha, biashara na ustawi wa jamii.
Lakini pia kauli mbiu yetu kama inavyosema, kwa maendeleo ya kilimo, uvuvi na mifugo, tuchague viongozi bora. Tunaamini tutapata viongozi bora. Asante sana.
Asante, asante mgeni rasmi. Hapa tuna idara ya fedha na ustawi wa jamii. Hebu fedha, zungumza kidogo, tunafanya nini manispaa Morogoro?
Karibu mgeni rasmi, naitwa Mariam Ngonyani, afisa biashara manispaa ya Morogoro. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya biashara na ujasiriamali kwa ujumla, na tuna vitambulisho vya ujasiriamali kwa ajili ya wale wajasiriamali, wafanyabiashara wanaoanza, na tunategemea baada ya kuanza biashara watakuwa na kuwa wana sifa ya kuwa na leseni. Kwa hiyo tunatoa elimu ya namna gani watapata leseni, na uzuri tuna fomu za biashara, kwa hiyo tunawaelimisha namna gani wanaweza wakarasimisha biashara zao.
Umesema kuhusu kupata leseni, na sasa hivi kuna baadhi ya leseni zinatolewa kwenye mtandao. Hiyo pia mnatoa elimu?
Ndiyo, tunatarajia kuanza kutoa leseni kwenye mtandao, japo kwenye manispaa yetu bado wa mengine, lakini tunatoa elimu namna gani wanaweza wakarasimisha biashara zao kwa njia ya mtandao.
Okay, asante, asante. Ustawi wa jamii.
Karibu sana mgeni rasmi. Hiki ni kitengo cha ustawi wa jamii ambako tunahudumia walemavu na wazee, familia na watoto, pamoja na watoto wanaokinzana na sheria. Pia tunatoa elimu juu ya ukatili wa kijinsia pamoja na vyeti vya kuzaliwa kwa watoto chini ya miaka 5. Karibu sana mgeni rasmi.
Nani yuko? Asante mgeni rasmi. Hapa tuna kitengo cha utalii, utamaduni na ujenzi. Karibu msemaji.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Banda letu kama ilivyoelezewa, tunashughulika na shughuli za kuhamasisha watalii, lakini pia tunahamasisha wasanii kwenye kazi za mikono. Kama ambavyo unaona, hizi ni baadhi ya kazi za wasanii wanazofanya kazi zao za mikono. Lakini ukitazama bango letu utaona shughuli mbalimbali za utalii ambazo zinafanywa kwenye manispaa hii ya Morogoro. Tunayo mazao ya viungo ambayo yanapatikana kwenye kata ya Mlimani. Kuna mazao kama ya iliki, karafuu pamoja na pilipili manga. Lakini pia tuna maporomoko ya maji ya Choma na tuna ziwa la Mindu ambalo linatumika kama kivutio cha utalii. Lakini pia tunazo ngoma za asili sambamba na safu za milima ya Uluguru. Yote hii ni kuhakikisha kwamba tunahamasisha utalii.
Asante, asante, asante. Ujenzi.
Karibu mheshimiwa. Tunatoa elimu ya kuhusu vibali vya ujenzi, usanifu wa majengo na ukaguzi wa majengo. Karibu mheshimiwa.
Mheshimiwa, kitengo cha TEHAMA tuko hapa kuhakikisha kwamba wananchi wapata taarifa kuhusu manispaa yetu, na mbele yako hapa ni majarida yetu ya kila baada ya miezi mitatu.
Unayapata yenye taarifa zote kuhusu manispaa ya Morogoro kwa kila baada ya miezi mitatu. Asante.
Nilivyokueleza kule kwenye banda tulivyoona melon, yani matikiti, nikakwambia kwamba niliwahi kwenda Israeli na huko nilijifunza mambo makubwa. Nilijifunza yale matunda niliyokuambia, lakini nilijifunza mbegu mbegu na teknolojia hiyo. Nilivyomaliza kujifunza, nilivyorudi nilileta zile mbegu nikampa mke wangu, huyu hapa, huyu hapa. Naendelea. Baada ya kumpatia sasa, tukafikiri ile teknolojia ni ya uongo, kumbe ni ya kweli. Akatengeneza zile mbegu kwa pamoja. Alipompa mgonjwa wa kisukari ambaye alikuwa amekatwa mguu mara ya kwanza, wanaenda kukata mara ya pili, ule mguu haukatwa tena pale Muhimbili. Daktari akasema, mama, umepona, hatukati mguu tena, umetumia nini? Akasema nimetumia lishe. Lishe gani? Nendeni mkaichukue. Ikabidi waende Mabwepande kuchukua hii lishe. Daktari akaiona, na daktari alivyoona namba za simu ziko hapa, akapiga kwa mama hapa, akasema ubarikiwe sana na wateja wangu nitakuwa nakupa wewe.
Karibu mheshimiwa, karibu idara ya msingi na sekondari. Hapa sisi tunahusika kabisa katika maandalizi ya zana za kufundishia na kujifunzia kwa wanafunzi wetu. Vile vile tunahusika katika kuelimisha wazazi au jamii katika mifumo mbalimbali ya uandikishaji na usajili wa wanafunzi kwa shule za sekondari Friends na shule za msingi. Hapa tumeandaa zana ya kufundishia. Hii ni chemsha bongo. Chemsha bongo yetu inaelezea kuhusu makundi ya vyakula kama ilivyo kwenye sherehe zetu hizi, maadhimisho yetu ya sikukuu ya wakulima ya nane nane. Hizi ni mboga za maboga, mbegu za maboga na alizeti. Hii ni mchele pamoja na mahindi, rosella pamoja na star fruit, nyanya na dagaa, maharage na soya, karanga na pilipili. Haya ni maswali katika chemsha bongo yangu na haya ni majibu.
Tumefikia tamati ya kipindi chetu maalum kutoka mkoani Morogoro, eneo la Nane Nane katika viwanja vya Kambarage, ambapo tulitembelewa na naibu waziri wa viwanda Stella Manyanya. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya YouTube. Naitwa Lisa Urban Temba. Asante na kwaheri.